Lakini kabla ya yote watu wangependa kumfahamu vizuri zaidi Agness, labda ni hatua gani ya elimu alifikia?
Elimu alifikia form 2 na form 2 hapo imaliza pale Sangwe.
Yeah. Okay. Na baada ya hapo aliendelea na nini?
Aliendelea mambo ya usanii kweli, wanajifunza kwa sababu yeye toka shuleni au toka yuko chekechea alikuwa ni mtu mmoja wa kucheza cheza ngoma ngoma hivi.
Msanii. Yeah. Okay, na ni mtoto wangapi kwa upande wako?
Ni wanne.
Wanne. Ni kitu gani ambacho kipindi hicho wakati marehemu Agness alikuwepo ulikuwa unajivunia kuwa ni mtoto wa kipekee kwa upande wako?
Sijakuelewa swali.
Yaani ni kitu gani ambacho ulikuwa unamuona ni wa tofauti na watoto wengine Agness?
Kwa sababu ni kitu tofauti nilikuwa namuona, kwa sababu kuna nyakati fulani tulikoroshana naye.
Yeah.
Nikamwambia bwana, usanii mimi huwa sitaki. Baba, sasa mimi nitafanya shughuli gani? Na mimi unanijua toka nipo kanisani, mimi ni mwimbaji wa kwaya sijui na nini. Kwetu kama miezi miwili mitatu baadaye tukakutana tena tukalimaliza lile swala, nikamruhusu.
Ndio. Okay. Baada ya kuona manufaa ya kile kitu, na maana inasemekana pia hii hapa nyumba alijenga yeye mwenyewe.
Hii nyumba amejenga mwenyewe.
Green Guard.
Okay, ndio. Lakini pia tukija kwa upande wa ugonjwa ambao alikuwa anasumbuliwa nao, ilikuwa ni toka zamani au imekuja hivi karibuni?
Hapa ndio mimi nashangaa kwa kweli.
Na
Nashangaa sana.
Kwa hiyo kuhusiana na ugonjwa ulikuwa uelewi chochote huo wa pumu?
Kumu au kwa kweli nilikuwa sielewi kwa sababu yeye kwa mara ya kwanza watu wanaanza kuumwa kwa Jumapili, kanipigia simu. Baba naumwa.
Kwa tunaomba nyie mlioko eneo hili hapa mtafuta ujirani.
Tatizo nini? Akasema na mbavu na nini. Labda vichumi hivyo bwana. Nenda hospitali.
Wapendwa waombolezaji, hao ndio vijana
Jumatatu kama akaenda hospitali, Jumanne tukawasiliana naye, akanipigia simu, nimeongezewa damu.
Green Guard hao wanafanya maandalizi ya kuupokea mwili wa marehemu Agnes almaarufu Masogange.
Haya mama. Ijumaa ndio nampigia simu, anapokea, ananiambia bye bye baba.
Masogange katika uhai wake pia alikuwa ni kada wa Chama cha
Kwa sababu hata mara ya kwanza Ijumaa ile kuamkia
Yeah.
Mapinduzi.
Ijumaa Alhamisi kuamkia Ijumaa niliota ndoto magari yamejaa sana hapa.
Hali kadhalika Genda au Gerald Waya, yeye mzazi wa marehemu, pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Magari yamejaa sana hapa. Sasa ndio tukio lake ndio hilo.
Kwa mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Katika utaratibu matukio haya,
Na Ijumaa.
Yeah, okay. Pole sana mzee.
Asante baba.
Green Guard ndio
Na asante.
Karibuni.
wanaobeba jeneza.
Na asante sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.